Oya, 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 JB, vipi?
Ah, buda boss ni aje? Fresh.
Vipi unatulia hapa hivi umekosa kitu ya kufanya?
Ah, mazee mimi nimetulia tulia tu, mimi nasubiria tu angalau nione kama angalau nitapata kitu kidogo baadaye.
Unasubiri barabarani, kitu gani unasubiri barabarani sasa?
Ah, kuna jamaa nasubiri hapa.
Unajua nilikuwa naona kama umekosa mpangilio ndio ukakuja kukaa hapa uangalie watu na magari zikipita ama.
Hapana, kuna msee nasubiri.
Sasa alafu nikwambie bana, unacheki vile maisha siku hizi imekuwa mawe bana.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Unielewi kivipi? Namaanisha maisha imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu.
Maisha imekuwa ngumu mtu wangu mpaka unaanza kufikiria njia za kutafuta pesa zingine. Unafanya kazi yenyewe, unafanya kazi yenyewe, ile kipato unapata haikutoshelezi.
Sasa wewe,
Utafanyaje alafu?
sasa kaka, aje nikuulize hivi. Wewe mwenyewe unapumua, sivyo? Una afya nzuri, sivyo? Sasa wewe nini kingine kinakusumbua? Hebu angalia. Watu wapo wenye magari, wenye baiskeli, wenye madege, wenye maorofa kubwa kubwa bra zangu, lakini ziangalie zote. Yule mtu ana pressure, ana sukari, ana magonjwa tofauti tofauti. Sasa wewe afya yako yenyewe nzuri, kila kitu uko nacho, unakula, unapumua, si lazima uwe na mali. Wewe vipi bana?
Hata kama bana, wewe unajua shida yako ni hiyo kuvunja mtu morali wakati anajaribu kutafuta ufanisi. Hata kama dunia tunapita bana, lazima tupite kwa mpangilio, si kukaa hapa hivi kimandazi mandazi ati wewe nasubiria nasubiria nini? Lazima tujijenge bana.
Kaka, usijistress na maisha bana. Kula ile kidogo chenye uko nacho bro, usitake kuongeza zaidi kwa sababu hautapata. Hii dunia, hii mali yote unasema ati unataka mali sijui nini, utayapeleka wapi?
Kwani hivi oya hivi wewe unanipea mfano sijui nani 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 ako na hii nani ako na hii, kwani wao wako na hizo wametoa wapi?
Hii dunia tunapita.
Si ni watu kama sisi? Si hata sisi tunahitaji tukue na vitu kama wengine, ama sisi
Lakini uangalie wale wana mali zao.
wao wanamaliza, unasema nasema sasa tukue na tutafute tukue na mali kama wale sasa.
Sasa tatafuta wapi? Afanya hivi. Eh?
Haya, we niambie basi, wacha umefika hapo, sio umenieleza hadi hapo. Niambie basi mtu atafanyaje basi ndio aweze kuishi fiti.
Sasa wewe achana na hizi stress. Usitafute pesa mingi, hizo kidogo zenye uko nazo zinakutosha. Kwanza hii kitu cha muhimu, acha nikuulize swali moja. Wewe kwanza kama leo ukifa, wewe utakumbukwa na nini kwanza? Hebu kwanza tuanze hapo, manake unanisumbua sana wewe na hii maswali zako hapa.
Unasema mimi nikufe?
Na wewe ukifa sasa, saa hizi ukifa, utakumbukwa na nini?
Nikufe mimi? Ni unamaanisha nikufe ama unasema nini?
Nauliza hivi, kama leo umeamuka ufanye.
Oh, ni mfano nikifa.
Ehe.
Si ungenieleza, unajua wewe hata una tatizo la kutoa maneno sasa.
Ehe. Anaambie.
Sasa kama nini?
Kama ukifa leo utakumbukwa na nini haswa?
Hebu mwanzo niambie inafaa mtu afanye nini ndio ati akifa akumbukwe?
Hebu sikiza basi.
Hapo nayo ni kama inanichenga kidogo.
Ah, basi sikiza. Basi kama unataka kukumbukwa, kitu cha muhimu na busara moja.
Moja.
Oa. Kuwa na watoto.
Bibi kwanza, watoto, watoto.
Bibi kwanza. Watoto. Ukishapata watoto, hizo zingine zinajileta bure bure. Uone hao matajiri wana bibi na watoto wala wakubwa wakubwa, wewe vipi?
Oh, ndo manake hiyo ndio siri.
Wewe vipi?
Sasa hivi mimi naanza kupiga mahesabu sasa kuanzia hapo, huyo ushauri wako na nitaushika nianze kufanyia kazi saa hii oya.
Oa bana, na uache upuzi wa mali.
Nitaanza kufanyia kazi saa hii oya, alafu mimi nataka tukipatana raundi hiyo nyingine mtaani boss, oya mimi nakuwa na mapesa na madoa, alafu hata kugara na ngara.
Acha mapesa ya nini? We tafuta tu pesa kiasi bana, mapesa zina maana zile.
Unajua
Zingekuwa na maana zingenunua hadi uhai. Hebu ziangalie hao wenye matajiri sana kama akina babu sijui nini, hata akina Bob Marley hao waliokuwa waibaji wa maregi hivi sijui walikuwa wanatambulika kabisa yani, hebu wacheki hao.
kweli kweli unaelewa maisha, unaelewa maisha JB.
Sasa leo hii walikuwa na mahela, walikuwa wanatambua kila kitu, wewe unazidi kuongeza. Mimi nataka pesa, pesa, peni za kazi gani wewe baka? Wewe kubora tu kule vizuri, shiba. Wachana na mambo ya pesa bana.
Shikilia, shikilia, shikilia.
Yatakusaidia wapi wewe pesa?
Kweli kweli, mimi nakuunga mkono, hata nakuunga mkono kabisa.
Kuna mabilionea leo, lakini mwangalie leo amengojeka ukimwi, mbona hajapona?
Lakini unaangalia hiyo ndio maisha.
Hana sukari, mbona hajapona?
Unajua pia nimeona kuna pia pressure kutoka kwa wadau washikaji hapo mabesi hapo mtaani wananiambia oya oya, tutafanyaje tupate pesa, maisha imekuwa ngumu, kumekauka, sijui ya nini.
Haya. Wewe sikiza bana. Wewe bana.
Unajua hata wengine wanakuleta kwa majaribu ya kukuambia sijui tufanye hii na ile na ile, alafu wewe unaona ukijitosa kwenye ile pressure yao utajipata hata umefanya mambo mengine au kufikiria.
Wachana na watu nasema sijui na mapresha sijui nini. Angalia yule tajiri bilionea kabisa dunia hii, kijana yake alikufa. Mbona hajamfufua na hizo pesa zake?
Kwanza hata nilikuwa nafikiria niende nimuone songo mmoja mwenye mali mingi, alafu nikaa chini anieleze vizuri vile alipata hiyo mali.
Wewe acha ufala bana. Acha ufala wa pesa kaka. Kitu cha muhimu kutafuta hiki mke, watoto, hata usiwe na wengi.
20 peke yake. Au hizo mali zimetosha kaka. We vipi?
Isa Isa.
Ah, fresh bana, usinisumbue hapo bana.
Chonjo pamoja. See you, tuonane.
Fresh.